Nawasalimu kwa jina la Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, lakini pia Waislamu wassalamu alaikum, Wakristo Bwana Yesu asifiwe.
Upunguze mbwembwe.
Bado tupo katika visiwa vya Zanzibari na hapa ni Unguja. Nyuma yangu ni timu ya Samialism ambao wamejitolea kufundisha na kueneza pamoja na kuziishi falsafa ya rais wetu Daktari Rais Samia Suluhu Hassan, na leo wamekuja kuzieneza 4R. Nini maana 4R? Ni maridhiano, mabadiliko, ustahimilifu na kujenga upya. Mimi naita nguzo mama. Maana yake ni urafiki, upendo, ujamaa, ujirani mwema na ushirikiano. Usisahau tu amani. Amani ikipotea hakuna kinachoendelea. Tupo Zanzibari na hapa ni maeneo ya Forodhani. Nimkaribishe naibu mwenyekiti wa Samialism Taifa aje aseme mawili matatu kuhusiana na kisiwa cha Zanzibari, uzuri wake na jukumu la Samialism pamoja na umuhimu wa 4R. Mama, karibu sana.
Asante, asante mshereheshaji. Naitwa Mariam Kambi. Kama alivyosema mwenzangu mbele yenu ni viongozi wenzangu ambao tumefuatana kuja Zanzibar kama timu ya Samialism kuja kueneza 4R za mama. Hakika Zanzibar ni kisiwa cha amani, lakini tunaomba sana uimarishaji wa amani kama ilivyo huku, kuunganike vizuri pamoja na bara. Kisiwani hapa naona hakuna matata. Sisi hapa tunaona kwamba fujo ambazo zinaweza kutokea bila shaka ni za wale ambao hawaitakii mema Tanzania yetu, lakini wenyewe kama wenyewe wana Tanzania tuna amani tele. Mfano mzuri hapa Zanzibar, unaweza kutoka wilaya nyingine kwenda wilaya nyingine bila matatizo yoyote. Hivyo basi tuombeane amani, tuombeane kila laheri katika maisha yetu, tuendelee kuziishi 4R za mama ambayo ni maridhiano, ustahimilivu, mabadiliko na kujenga upya. Ndugu zangu viongozi, mko imara, naona tunarudi nyumbani tukiwa tumeshiba na mapokezi mazuri ya viongozi wetu. Katibu mwenezi wa mkoa wa CCM alitupokea vyema kabisa. Mkuu wa wilaya gani ile mwenyekiti?
Ya Kati.
Ya Kati. Mkuu wa wilaya ya Kati na mwenezi wa pale. Basi tulifurahi, tukapokewa vizuri, tukaenda hospitali ya Kitogani. Tukaenda hospitali ya Kitogani tukaona mandhari, kwa kweli ni hospitali ya mfano. Pamoja hatukuona zingine, lakini kwa jinsi tulivyozoea kuziona hospitali ile tunaipa kipaumbele sana. Ewe Mwenyezi Mungu, tulindie amani yetu ili tuweze kuendelea zaidi na zaidi ya hapa. Asante sana.